Sijui alienda Rwanda, sijui wapi, aliona hii shida itakuja. We agreed that the CEO of IEBC anaitwa Marjan, when there was no commission, he moved with a lot of speed, akaleta watu wanaitwa Smartmatic, akarenew contract yao, wale watu waliibia Raila kura. Aha. Wakasaini kila kitu, makamishna wakija ile tume mpya hawajui, wakapata kwamba he has already renewed those contracts, an illegal thing because he was not supposed to do it. Pamoja na aliyekuwa anaitwa ni advisor sasa wa Ruto State House, Professor Guliye. So we are saying Marjan cannot, hawezi kusimamia uchaguzi ujao as CEO because atakuwa amebakisha sijui one year up to next year. So the best thing, hii commission imuunde, apatiwe whatever balance yake, atoke, because he is the problem. We cannot have free and fair election with a person called Marjan who is already renewed Smartmatic, amerenew kila kitu. Mbaito mweona nasi kwa huyu ye naije nikukwata nyamumbya bati nzaikoni iba hata ukakwaikwa toka nzaikoni tio yubane nzaikoni nenda mumbahakikishe nyene kwate mundume mbya inywe mukumezie indele alama kwaze mukumezia nzele koko yolo twenda ndugu huyu Riggy G aogopi. Ndio nikasema kule Nyandarua, I wish I'd met Riggy G before William Ruto met him. Kuna mtu ambaye roho safi na mama pia anamuombea. It is amazing. I enjoy this fellowship apart from anything else because we talk freely. Hatuna woga, hatuna nini. Kwa hivyo wengine wanaogopa hii, wanaona watu watafika, wataenda kuamua. Not definitely we are going your own. I must tell William Ruto that a man has to endure the natural consequences of his own actions. Now that's a very basic principle. Kumwelimisha tu kidogo. So that he chose kusema huyu jamaa, and today hakuna mtu ameeleza Kenya kwa nini Riggy G alikuwa impeached. There was no reason. Hakuna. Akamwimpeach. So he now must face up to the natural consequences of that action. Na hiyo sasa hiyo ndio the very basic thing. And if he has a difficulty with that one, I can explain to him because anajenga sisi ni wajinga, sijui ni we'll tell him. And I don't have to defend. We don't have to really talk about these things. Mambo upuzi ya kuambiwa Singapore, I said first of all, is diplomatically embarrassing. You don't compare your country with another country. You do what Kibaki and ourselves did, Vision 2030. African Union sema sasa continent nzima la Africa by 2063 must be different. You can even talk about Vision 100, Kenya at 100 years. You cannot say Kenya ni aibu. Hata watu wa Singapore wanaona hawa ni watu aina gani. But so this thing is a flop and is another attempt kusema Hustler Fund, Hustler Fund, Hustler, Hustler. Na hiyo Hustler, mama mmoja Mkamba akakataa 14 billion ile ilikuwa inatengwa kando, 14 billion ya kusaidia, it was supposed to go to NSSF exactly kama hii ambayo naendelea nao sijui 3000. Huyo mama akaambiwa sign 14 million shillings check, billion sorry, 14 billion ya Hustler Fund. Na vile walikuwa wanajigamba na Hustler, Hustler, already wamekula hizo. So we have business here, Your Grace the Bishop, to save the nation state of Kenya. And when you are doing that, we will be vigilant, we will be strong. So I now must call my brother Eugene Wamalwa akuje, ajiandae akuje, lakini tumekubaliana hakuna attempt ya kuguza katiba, katiba as it is. Na nyinyi MCAs mtakuja muambiwe, oh, we'll extend your term. Tuta extend term yenu MCA, governor sijui kama yenu itakuwa extended, sijui parliament term yenu iongezwe 7 years, sijui nini. Na hii yote ni Ruto kukea Kalonzo na beki iteka.
Kake kweta katiba hakuna tena. You cannot do that. You will not touch Constitution 2010 for amendment.